Bibi, bibi, kuna wageni wamekuja, wana maongezi na wewe bibi yangu.
Naam, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Ni siku nyingine tena tumekutana katika matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea katika jamii yetu na ambayo yamezidi kutokea. Leo tupo eneo hili ambalo tumekuja kwa ajili ya kukutana na mtoto ambaye tumesikia kwamba anamiliki kibuyu ambacho kimekuwa kikifanya mazungumzo naye. Ni mambo ambayo tumekuwa tukiyasikia kwa watu baadhi, lakini tukaona basi leo ngoja tuje tumgongee na aweze kutuelezea kama ni kweli labda tetesi hizo au labda ni mambo ambayo yamekuwa yakivuma tu kuhusiana na mambo yake au kuhusiana na juu yake. Kwa hiyo ungana nasi mwanzo mpaka mwisho tukiwa tunafanya maongezi naye na kuweza kuthibitisha mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika mtaa huu. Eh bana, mambo vipi?
Poa.
Kwanza sisi tungependa labda kufahamu jina lako, labda unaitwa nani?
Naitwa Nyagala Kilongile Kilosi.
Nyagala. Tunashukuru sana kwa kutupatia muda wako na pia tumepata nafasi ambayo ya kuzungumza na wewe kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea au tetesi ambazo tumekuwa tukizisikia baada ya kufika ili eneo lenu kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambazo tulikuwa tukizifanya kama media, lakini tumesikia tetesi ya kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea juu yako ya kwamba kibuyu unamiliki kibuyu ambacho kinaongea. Sasa labda wewe kwa upande wako unahisi labda hizo, labda ungetuambia ni tetesi tu au ni kweli?
Ni kweli kibuyu ninacho kinaongea.
Na kibuyu chenyewe ndio hicho ulichokishika, si ndio?
Ndio.
Naam, unajua ni jambo la kushangaza sana baada ya kusikia kwamba kitu ambacho hakina mdomo na kina uwezo wa kuongea na mtu anakimiliki na anafanya nacho maongezi, na watu wengi wanakuwa wanajiuliza maswali labda nini ambacho kinapelekea mpaka ikiweze kuongea au nini sababu mpaka inaongea. Kwa hiyo tunapenda labda tuweze kufuatilia kiundani zaidi. Kwanza wewe unaishi na nani?
Kwa sasa naishi peke yangu, mwanzo nilikuwa naishi na bibi yangu ambaye amefariki miaka 2 iliyopita.
Unajua ulivyosema hapo unaishi peke yako, kidogo nimejiuliza swali kwamba yani kwa umri uliokuwa nao wewe una miaka mingapi?
Na miaka 17.
Miaka 17 kwa kijana kama wewe kuishi peke yako, na umesema amefariki miaka,
2 iliyopita.
kwa hiyo ni ndani ya miaka umeanza kuishi mwenyewe miaka 15. Kwa hiyo vipi hali ya maisha ambayo unakuwa unaishi nayo, kwamba kuna ugumu wowote au unajitahidi hivyo hivyo?
Najitahidi hivyo hivyo, pia kibuyu cha bibi kinanisaidia.
Labda ilikuwaje kuwaje mpaka bibi yako akakuachia kibuyu, au labda ni imekuwaje mpaka imetokea unaanza kuishi wewe peke yako? Kwanza tungeanzia hapo, imekuwaje mpaka imetokea umeanza unaishi na bibi yako?
Mama alinileta kwa bibi mzaa mama.
Yaani mama yako alikuleta kwa bibi yako, si ndio? Na yeye akaelekea wapi?
Yeye akaelekea Morogoro.
Kwa hiyo alikuleta wakati gani? Labda ulikuwa tayari unajifahamu, tayari umeshafika labda umri mkubwa, au bado ulikuwa mdogo sana?
Nilikuwa bado mdogo sana, sijielewi bado.
Na tokea siku hiyo hujamuona tena?
Sijafanikiwa kumuona tena toka siku hiyo.
Na vipi kuhusiana mawasiliano naye, unafanya naye mawasiliano?
Sijawahi kuwasiliana naye hata siku moja.
Pole sana, unajua kuishi na bibi yako kwa umri kama huo mkubwa na mpaka unafikia stage hii ni jambo ambalo ni gumu sana, kwa sababu unakuwa unakosa malezi ya mama na unapata malezi ya bibi, na kama ulivyosema kuna maisha magumu ambayo mmekuwa mkipitia. Kwa hiyo pole sana. Pia ningependa kufahamu labda bibi, mpaka kibuyu kimekuwa na uwezo wa kuongea labda, na bibi yako umesema amejishughulisha na shughuli za kilimo. Kwa hiyo yeye bibi yako kibuyu hicho alikipata wapi mpaka akakupatia wewe na kinakuwa kinafanya maongezi na wewe?
Bibi kibuyu alirisishwa na bibi yake mzaa babake. Kwa hiyo na yeye akabidi anirisishe mimi.
Kwa hiyo ni jambo refu sana. Kwa hiyo kwamba hicho kilikuwepo tokea muda na pia kilikuwa kinamilikiwa na bibi yako. Na sauti iliyokuwa humo labda kwa sasa hivi ambao unafanya nao maongezi wewe ni sauti ya nani? Ya bibi yako au ni sauti ya wazee wa zamani?
Sauti ya bibi.
Kwa hiyo ukitaka kufanya nacho maongezi, labda kama mfano tunaweza tukataka kufanya nacho maongezi, inakuwaje kwamba kunakuwa na vitu ambavyo unatakiwa ufanye au inakuwaje kuwaje?
Kuna vitu natakiwa nifanye, kama mfano nikivaa haya mavazi ndo na uwezo wa kuongea naye bibi yangu.
Je, tukifanya nacho maongezi wakati ya kameramani wangu akiwa anachukua tukio zima, hiyo haitaleta madhara kwetu sisi? Unajua vitu kama hivi sisi tunafanya kwa ajili ya kufahamisha jamii labda mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, na pia ni mambo ambayo sisi wenyewe yanatutia kwenye matatizo pia. Kwa hiyo lazima niulize kwanza kwamba haitatuletea changamoto yoyote hii ambayo endapo tutataka kufikisha jambo hili mbele ya kamera na watu waweze kutazama kinachoendelea.
Haitoleta madhara kwa sababu bibi yangu ni mtu mwema.
Kwanza kabla hatujaenda stage ambayo ya kufanya mazungumzo nacho, tungependa kufahamu pia kibuyu hicho kimekuwa kikikusaidia vipi wewe katika maisha yako? Labda kimekuwa kikikupa tu ushauri au kuna mambo ya ajabu ambayo kama yanayoendelea kwenye movie mbalimbali, kama tunavyoona kuna watu kwenye movie wanamiliki pete, labda inaweza ikawa inaleta chakula, inaleta nini. Labda kibuyu hicho kimekuwa kinakupa msaada gani haswa?
Hiki kibuyu kikiwa kinanipa mfano kama nikiwa na maradhi kinanitibu, wachawi kinawafukuza wachawi na mambo mengine mengine, nakuwa sio mtu wa mikosi mikosi.
Naam, kwa hiyo ni jambo zito sana. Unajua ni ngumu sana kuamini kwamba kitu ambacho hakina mdomo na kinafanya maongezi, na kama ulivyosema pia haitakuwa na madhara kwetu kwa kama tutafanya nacho maongezi. Kwa hiyo ningeomba ruhusa yako kwamba kama inawezekana basi tuweze kuchukua tukio ambalo litaonyesha wewe ukifanya nacho maongezi, na kama itawezekana pia sisi tufanye nacho maongezi kama itakuwa salama kwetu.
Sawa sawa, itakuwa salama.
Basi sawa, sisi tunaomba tu tufanye nacho maongezi, ni hapa hapa au ni sehemu nyingine yoyote?
Ni hapo kwa nyuma kidogo.
Na ndugu mtazamaji wa Eko TV, kama unavyoona tunakwenda kufanya nacho maongezi, basi tunaomba tuelekee huko ambako unasema labda tunaweza tukafanya nacho maongezi.
Sawa sawa.
Kameramani, tusogee pale. Naam, ndugu mtazamaji wa Eko TV, kama unavyoona ndo tunakwenda ili kuweza kufanya naye maongezi na kuweza kuthibitisha swala hili la kuhusiana na kibuyu cha ajabu ambacho amekuwa akifanya nacho maongezi kijana huyu.
Bibi, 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 kuna wageni wamekuja, wana maongezi na wewe bibi yangu. Sawa bibi, ila mi sidhani kama wageni wana nia mbaya. Jamani, kama mnavyoona bibi amesema mpaka niongee naye, ndivyo ndo atakubali aongee na nyie.
Naam, ndugu mtazamaji wa Eko TV, kama ulivyoweza kushuhudia tukio zima na pia umeweza kusikia uhalisia mambo yote, ni kidogo inaogopesha hali ambayo imetokea hapo, lakini Ni jambo la ajabu sana. Tumemsikia bibi yake alivyosema ya kwamba inatakiwa aweze kuzungumza naye ili aweze kutupa ruhusa ya kuweza kufanya naye mazungumzo. Kwa hiyo labda tungependa labda tufunge kipindi ili tuweze kumpa nafasi yeye, akishafanya mazungumzo naye basi tutapata nafasi ya kufahamu mengi na kufanya naye mazungumzo pia na kujua maajabu haya yanayoendelea. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Asante sana.